Baada ya jukwani au vipi? Twende uwanjani sasa. Wedwa kaka mkubwa, Simba wa vita, Chui wa amani, saluti DK, Toby Q, Mo Record na Dr. Levy. Haya wa Tanzania, kama mlivyosikia, hayawi yameshakuwa kitendawili cha miaka, kimeshateguliwa. Uwanja wa Taifa wenye kila sifa umeshakamilika, upo tayari kutumika kwa michezo aina zote itakayoongozwa na soka, mchezo maarufu zaidi kuliko michezo yote na wapenzi sone dadi Bongo na duniani kote. Ndio maana anashawishika kushika peni kuandika kuhusu soka, hasa soka la nyumbani, japo kwa kiasi fulani limepunguza ushindani tofauti na zamani. Kwenye miaka 70, 80 tukija mpaka 90 kidogo hatuko pabaya. Ndio maana kuna wabongo waliweza kucheza Ulaya. Inatuonyesha historia, lakini kwa uwanja mpya na mimi nitajirudia. Tukiweka nia, Argentina na Brazil wataiogopa Tanzania. Si mnakumbuka Nigeria mwaka 96 walivyoshangaza dunia? Hasa kwa nini sisi tusiwe mbele zaidi yao wakati tuna vipaji vya kina Pele kibao? Bongo kuna wakali wa soka kama Latino wakweza kupiga boli Manchester mpaka Arsenal na kuwafunika kabisa. Wayne Rooney ana nini cha kumzidi Mrisho Ngassa wa Mwanza? Au tuseme John Terry anamzidi nini Pawasa wa Kilosa? Asipolewa sifa kadanganyika na pesa. Tatizo kuna viongozi wanaendekeza nguvu za giza kuliko tizi. Mpira ni pumzi, mchezaji afanye mazoezi kwenye mechi, wanapanga kwa vile anashika irizi katikati ya dimba na chimba kufukia mbuzi. Hasa tuacheni watani, uwanja mzuri kama huu ulogharimu mamilioni, mtu achimbe golini kisa anafukia majini. Mambo gani? Kwa nguvu za shetani hatuwezi kuonja ushindi kwenye dakika 90 uwanjani pasipo ufundi, hata tunywe damu ya bundi. Kwenye dakika 90 uwanjani pasipo ufundi, hata tunywe damu ya bundi.
Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka. Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka.
Ari mpya, kasi mpya na mambo mapya. Pongezi kwa Jakaya kwa kuleta nguvu mpya. Sasa kwenye soka tunaona mabadiliko na Watanzania nasi tupo nyuma yako. Na fahamu na kerwa na neno kichwa cha mwenda wazimu, ndo maana ukayaacha majukumu kibao ya muhimu, kapita kule na huku kumsaka mwalimu wa timu. Bongo kuna wachezaji wenye vipaji wa kuleta kila taji. Tatizo viongozi wengi wababaishaji wenye kupenda ulaji. Kila kukicha migogoro isiyokwisha, kuna kitu kibaya kama uamuzi baya, ndio maana watu wengi wanapenda ligi za Ulaya. Sasa tucheze kandanda, tuachane na propaganda ili kiwango kiweze kupanda, tusikimbilie ndumba. Ubabaishaji mpaka lini? Viongozi wazee madarakani wataleta faida gani kwa soka la kitabuni? Na wao bado wanaamini kafara za gizani. Wakwapi waliocheza na Nonda pale Kaunda, aliyepigwa benchi kila mechi na machinga? Soka ina miko yake, mazoezini uwajibike. So jina kidogo, pombe na wanawake, piga ndingu fike mbali, acheni ujinga wa kiakili. Kuamini Simba na Yanga ndo mwisho wako wa safari. Kwa nini usicheze Ulaya tukone kwenye kioo? Kwani una tofauti gani akina Samuel Eto'o? Ama unaridhika kiwango chako kikishuka, klabu ikupe komando? Bongo nataka soka sio maneno, uwanja mpya wa kisasa tazameni kama mfano.
Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka. Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka.
Kama ameleta uwanja wa kisasa akaondoka, Kikwete ameleta mkwanja na hamasa kwenye soka, kamleta kocha kisha soka kaiwezesha zaidi, katupa imani japo michezo ilifutwa kairudisha mashuleni. Kazi imebaki kwetu, wadau wote wa michezo kuonyesha uzalendo wetu, kuunga mkono timu zetu hata mbele za watu inadhihirisha moja wetu. Michezo inaleta ajira, najenga afya bora, tukiupa sapoti mpira tukawekeza hela, vijana watazurura mpaka kwa tamaa ya hela. Wengi wanafanya misala, mwishoni wanakwenda jela. Wakati wangecheza mpira wangepata ajira au wangepata mitaji ya kuanzisha hata biashara. Mtazame kaka Mogera na wengine wenye ajira wapo waliopata wizara kama Mheshimiwa Bendera. Tukiwawezesha masela kwenye muziki na mpira, nchi itapanda kiuchumi, yani kwa kiasi fulani itapunguza masikini. Kwa mfano ni Kameruni, nchi ndogo tofauti na ilivyo Bongo. Oh, hata kinchi kama Togo kimecheza World Cup. Twende shapu TFF, sende mwendo wa fatu ulokithiri ubadhirifu, kiasi mpaka soka letu likashuka umaarufu. Oh, Kaka chenga, tuanze upya katika kiwanja kipya. Kazi ni moja, kumchapa yoyote anayeshuka hapa. Na kumwezi Bwana Mkapa na kumpa moyo Jakaya, hata wengine watakaofuata. Klabu ziendeshwe kisomi, tofauti zenu viongozi zimalizeni klabuni na sio mpaka mahakamani. Mpira unachezwa uwanjani, daima mpira ni amani. Timu moja hampendani, itakwaje kwa wapinzani? Simtawapa mpaka sumu. Mimi Msimbazi damu, lakini kamwe siombei Yanga we na hali ngumu. Nadhani na faida gani kama Yanga itakufa, Simba itacheza na nani? Kiupinzani jaze watu uwanjani kama zamani, labda na timu za mtoni, timu kama AC Milan poa italeta burudani na burudani bila utani, sawa na ushindi wa mezani.
Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka. Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka.
Yeah, kama kona lakini tunaikaba, tunaitapikia. Tunaona washikaji kama wanaogopa na sisi tunawasogezea mpaka tunatafutia. Jakaya Kikwete unatisha. Boli iko katikati na sisi tunapiga penati. Ona sasa anachukua.
Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka. Uwanja mpya, mambo mapya, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Tucheze soka shatoka, majungu na vibweka, watu tumeshachoka.